Huzai kondoo wengine, hamna mahali unaenda. Wewe ni tawi lisilozaa, lazima atakukata. Unajua kwa nini watu wengi baada ya muda wameokoka wanakaa kanisani miaka 5, baada ya miaka 5 hawapo tena? Sio kwa sababu ya kwamba Mungu alikuwa na ulinzi kwao. Wamekuwa ni matawi yasiyozaa. Mungu hajakuokoa ukae kanisani tu. Anasema kama watoto wadogo mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mtoto akikua lazima azae. Bwana asifiwe sana. So kama uko ndani ya kanisa, you don't bring any fruits, hutoi matunda yoyote. Hakuna watu wengine unaowahubiria, hakuna watu wengine unaowaleta kwa Yesu. Hata kama utakaa miaka 10, and I assure you one day you must be cut off. Atakaye kukata sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Mungu sio Mungu wa hasara. Akikuokoa akakuweka ndani ya kanisa, atakufuatilia namna unavyozaa. Hasa kama unakula na unashiba na upo ndani ya kanisa, atakuwa anafuatilia. Ni watu wangapi umewaleta kwake? Ni watu wangapi wamewashuhudia ufalme wake? Hata kama uko ndani ya kanisa miaka 10, atakufuatilia. Watu wengi kinachotusaidia ni maombi tu ya Yesu. Yesu anatoa mfano, anasema bwana huyu akawa anamwambia bwana wake wa shamba, yule msimamizi wa bustani, anamwambia usimkate, labda atazaa mwakani. Wangapi wamewahi kusoma hapo? Sema labda atazaa mwakani, labda mwakani. Na Mungu kwa huruma anakuacha, anasema ngoja tumsubirie mwakani. Mwakani kunafika, huna tena matunda. Kuna siku Mungu anasema nitakata hilo tawi, kila tawi ndani yangu lisilozaa ulikata. Leo nilikuwa nasoma maandiko, Mungu